Refresh.
But on the other side, we have BILLNASS kwenye Refresh, and as you know, kazi yake mpya Funga Geti featuring Roma ambayo ameachia recently inafanya poa sana, na moja kati ya mistari kwenye Funga Geti unasema kwamba umekuwa baba now, umekuwa baba lao, siku hizi unachukiwa mpaka na waganga wao. Huu mstari umemlenga nani?
Kuwa baba nao ni kuonesha kwamba nimekuwa, kuwa kiumri, kuwa kimajukumu, kuwa kiakili, kukua kwenye kila kitu. Kuwa baba unajua sio rahisi, sio kila mtu anaweza kuwa baba. So nachukiwa, siku hizi nachukiwa mpaka na waganga wao. Ni kweli kabisa, kuna watu wengi ambao unakuta wanachukia kile wanachofanya, wanachukia, wanafanya kila aina ya mbinu. Lakini ukiwa unazidi kufanya vitu bora, chuki haiwi tu kwao, itahama, itakuwa mpaka kwa washirika wao, waganga wao, watu wote ambao wanashirikiana nao kukudidimiza wewe usifike sehemu. Kwa hiyo hiyo iko ni general line ambayo hata wewe unaweza kuitumia kudedicate kwa watu wengine ambao hawapendi wewe uwepo labda leo Wasafi TV au uwepo hapo ulipo.
By the way, speaking of kuwa baba, hivi ni lini BILLNASS ana mpango wa kuwa baba?
Hiyo sasa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mimi kwa sasa hivi muda wote nikipata mtoto niko tayari, kwa sababu naamini hakuna ambacho kinaweza kunishinda kwenye swala la malezi ama yani tayari niko tayari hivyo. Kuna vitu tu ambavyo havijakutana, kwa hiyo vikutana pia, kwa sababu mtoto pia ni mama, unajua ya. Kwa hiyo bado naangalia namna gani ambavyo naweza kupata mtoto ambao atazaliwa katika mazingira bora, ambao naweza ikawa vile ambavyo mimi naipicha kwenye picha yangu. Lakini kwa baba muda wote ni mipango ya Mungu. So natamani pia mtoto wangu ambaye nitakayemzaa awe kwenye ndoa ikiwezekana, na awe katika malezi ambayo kama mimi ambayo nimekulia. Kwa hiyo swala la kwanza ni ndoa, la pili mtoto. Yeah, kwa hiyo hatuwezi kuruka hatua kwa sababu dini pia zinataka kwanza swala ni ndoa alafu mtoto. Kwa mimi kwa sababu bado siko kwenye ndoa, ndio maana unaona labda siko na mtoto.
Alafu hivi ukipata nafasi ya kumshauri swaiba wako Haji Manara, unaweza ukamwambia nini kuhusu Simba?
Haji bwana, mimi ambacho namshauri, mpira uchezwi mdomoni. Yaani maneno yake ni mengi kuliko vitu. Nahisi walikuwa wanataka kutengeneza mbinu nyingi, kwa sababu kwanza kuna vitu vinatutia aibu. Tuseme ukweli. Take five, take five kila saa, yani kupigwa pigwa tano hizi, mechi mbili goli 10. Japokuwa nimethubutu, lakini inapokuwa too much, wenzetu mnafungwa tano. Maana hata angekuwa amefungwa moja ungesema amethubutu au nini. Kipindi cha kwanza tu tano. Na kipindi cha pili inaonekana labda alienda kuomba zawala. Kwa hiyo naambia Haji bwana azipigie debe perfume zake vizuri na bidhaa zake nyingine, lakini Simba aizungumzie Simba kwenye ukweli zaidi. Maana mikwara yake ushaisikia, tunacheza mpira kama PlayStation sijui nini. PlayStation inapigwa tano. Kiboko Barcelona sijui nani akija hapa yani ukisikiza Simba mdomoni kwa Haji Manara unaweza ukadhania unaisikiliza labda Real Madrid au Arsenal.
Lastly, hivi ushawahi kujutia kuwa kwenye mahusiano na mtu maarufu kama ilivyokuwa kwa Nandy?
Sijawahi kwanza kuwa kwenye mahusiano na watu ambao wako famous. Sijawahi. Kipindi mimi na yeye tuko kwenye mahusiano alikuwa ndo anaanza, haikuwa kwenye picha hiyo. Na hata nilivyokuwa naishi naye nilikuwa haiko hiyo kwenye umaarufu zaidi, hakuwa famous. By the time yeye anafanya vizuri zaidi, ilikuwa tayari tumeshaachana. Ni bahati mbaya zaidi tu kwamba ile ilikuja kuonekana kati yeye anafanya vizuri, lakini kipindi tuko kwenye mahusiano hakuwa famous. Kwa hiyo mimi nahesabu kama sijawahi kuwa na mahusiano na mtu ambaye yuko famous, kwamba labda yuko kwenye peak ama mtu anapiga simu za show ama nini, yani hiyo kwa hiyo sijawahi kui experience.
Refresh.